Habari, jina langu naitwa Madam Violet, ndio jina lililozoeleka na watu wengi. Heri ya mwaka mpya. Naamini kila mtu ameingia mwaka mpya akiwa na nguvu kama zote. Tunajua mambo ni yale yale, tunasema mambo ni yale yale tunayaendeleza, lakini kitendo cha kuingia mwaka mpya maana yake wengi watu tunaingia tukiwa na akili ya tofauti kidogo. Yaani unaona kama mwaka mpya maana yake ninatakiwa niwe na nguvu mpya. Natakiwa kama kuna mahali nilikuwa na legalega nipambane paongezeke kwa sababu ni mwaka mpya. Kwa hiyo mimi nikupongeze wewe ambaye Mungu amekuchagua kuweza kuingia mwaka huu wa 2025, na hongera kwa kuwa na maono ya kuendeleza. Sio watu wote wanakuwa na vitu ambavyo wanavifanyia kazi. Kwa hiyo kama mwanamke mwenzangu una maono yako unayapambania, basi Mwenyezi Mungu akubariki sana na hauwezi kufika mbali na hayo maono ulionayo. Ni muda huu natamani niongee kidogo kuhusiana na vitu ambavyo tunapambania wakati huu wa kujitafuta, kipindi cha mchakato. Kipindi cha mchakato tunaamini ni kile kipindi ambacho kila mtu anapambana kuweza kufikia ndoto ambayo yeye anatamani aifikie. Kuna kitu unakiona kule mbele, unakiona kwa mbali, kwa unapambana. Huo muda ambao unapambana kujitengeneza hapo katikati hapo ndo tunasema ni kile kipindi cha mchakato. Ni kipindi kigumu kidogo ambacho wengi ambao wameweza kuvumilia wametoboa. Wengi ambao wameshindwa kuvumilia wameacha, yani wamenyoosha mikono juu, wamesema hapa nilipofika mimi naona sifanikiwi, naona sifiki, kuna mtu nilikuwa namtamani kama role model wangu, lakini naona sifikii kule. Wala hauna sababu my dear. Mafanikio kila mtu ana njia zake. Ni kipindi ambacho unatakiwa kuwa na ustahimilivu mkubwa sana, kwa sababu bado hujawa vile ambavyo unatamani kuja. Kwa hiyo watu watakuwa na kuchallenge, kila mtu atakujaji vile ambavyo yeye anaona, kila mtu atakupa marks zake kwa sababu yeye anaamini katika hizo marks zake. Watu watakukimbia. Na wakati watu watakukimbia kwa sababu wanakuona kwanza huna chochote. Mifano tunayo, tunaojitafuta tuko wengi. Mimi pia ni mtu anayejitafuta. Kwa hiyo kuna vitu naviona lakini visikupe shida. Yaani ukiona basi wanakukataa, hata usipate shida, wewe endelea kupambana tu. Kuna siku watakukubali, kuna siku watakuheshimu. Huna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ni kipindi ambacho kina maumivu makubwa. Unaona kama vile hukubaliki, unaona kama nitafika kweli, mbona kama watu hawanikubali, mbona kama sina mzunguko wa watu ambao natamani. Watu huwa wanakuja kwa sababu yako wewe mwenyewe. Yaani namna ambavyo unaendelea kujitengeneza ndivyo ambavyo watu watakusogelea, ndivyo ambavyo watu watatamani kufanya kazi na wewe, ndivyo ambavyo watu watavutiwa na wewe. Kikubwa ni wewe kutokata tamaa na kuendelea kupambana na kupambana na kile kitu ambacho unakiamini. Ni wakati ambao kama utakosa utulivu, unaweza ukajikuta umepoteza vitu vingi sana, hata pesa. Nakuta mtu tu unakurupuka, unasema nataka kufanya kitu fulani kwa sababu mtu fulani anafanya. Umetafuta pesa yako ya kutosha, umeenda umeinvest pale. Kumbe maskini ya Mungu, ungekuwa na shilingi 20,000 tu ukaanza kitu kidogo kidogo, utajikuta mwisho wa siku umekuwa mkubwa. Lakini kwa sababu uko kwenye kipindi ambacho unaona kama vile mambo hayaendi endi hivi, unajichanganya, unajikuta tena umejivuruga. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji kuwa na utulivu mkubwa, lakini ni kipindi ambacho pia unahitaji kuwa karibu na Mungu sana. Kwa wale ambao tunasoma maneno la Mungu tunaona mitume, tunaona manabii ambavyo Mungu alikuwa akiwapa kazi, wakati mwingine unakuwa kama anajaribiwa, lakini mwisho wa siku anakuja anafanikiwa na anafikia kule ambako Mungu alitaka yeye afike. Mungu hawezi kukupa kitu wewe kwa bahati mbaya hata siku moja. Kila anachokupa Mungu ana sababu nacho. Kwa nini akupe wewe na kwa nini asimpe mtu mwingine? Maana yake ameamini kwamba wewe una uwezo wa kukufanikisha. Lakini wewe ukitaka kufanya kwa kuwasikiliza watu, yani kila mtu anasema nini, mwisho wa siku utajikuta huwezi kutimiza kile ambacho wewe ulikuwa unakitaka kukitimiza, kwa sababu utakuwa unasikiliza watu wengi zaidi. Hakuna mtu anayeona unavyoona ndani. Watu wanaweza kukushauri. Kushauri ni kuzuri tu, ukapokea ushauri, lakini kile unachokiona ndani yako usikubali hata siku moja kukiteketeza bila sababu za msingi, eti kwa sababu kuna changamoto unazipitia, eti kwa sababu wamekwambia wewe hauwezi, eti wamekwambia wewe hapana. Kwenye kujitafuta kuna mambo mengi sana. Kuna kuanguka, kuna kuinuka, kuna kusimangwa, kuna vitu vingi katikati yake. Lakini kikubwa na cha msingi, amini sauti yako ya ndani, amini nguvu ulionayo, amini Mungu, kwa sababu Mungu ndo amekupa hicho kitu na ametamani wewe uweze kukifanya na uweze kupiga hatua kwa kupitia hicho ulichonacho. Kwa hiyo changamoto zote unazozipitia zinakuimarisha, zinakutengeneza, zinakufanya uwe imara zaidi, kwa sababu kesho na kesho kutwa utasimulia nini kama hujapata changamoto? Lazima upate vitu vya kusimulia. Mungu akubariki sana, usikate tamaa na kupenda sana. Karibu kwenye YouTube channel yangu. Kiingia pale ukiandika Violet Konyani utanipata. Kila siku utakuwa unapata mafundisho na dondoo mbalimbali kutoka kwangu. Bye.